Ili wazo langu sijui atalikubali huyu. Lakini binadamu hatufanani mawazo. Lakini acha mwite kwanza. Roba we! Roba!
Naam kaka, nakuja huko.
Hebu njoo.
Unajua leo sijisikii vizuri naona. Nachukua baada nachukua madonge kidogo.
Ulikuwa unaumwa nini?
Kichwa kinanisumbua kidogo.
Unajua ndugu yangu, mara hii karafuu zinzaliwa nyingi tu kule shambani kwetu.
Naam?
Karafuu zinzaliwa nyingi tu kule shambani kwetu. Sasa nilitaka kwamba tuchume karafuu, tukishichuma karafuu tupate tununue bajaji.
Sikiliza kake.
Haya.
Laiti ingalikuwa wewe kunsoma. Basi ungalikuwa mshauri wa rais. Kwa sababu una ushauri nzuri. Hususan unapotaka lako. Lakini kake, uko unakotaka kwenda wewe. Siko.
Ha, wapi?
Lakini nikuulize kwa sababu sijajua plani yako iko vipi. Je, hii bajaji tununue itakuwa yangu au ni yako au ni ya ushirika? Hebu niweka wazi hapo kwanza.
Ndugu yangu, wajua sasa hivi maisha ni magumu sana. Na ikiwa ni maisha ni magumu.
Ndio.
Nilitaka kwamba tukishachuma karafuu tununue bajaji iwe ni ya ushirika.
Tukishachuma au kishachuma?
Tukishachuma.
Ni ya ushirika.
Ehe. Ili tujitatue na maisha tulio nayo sasa hivi.
Sasa kake, sikiliza.
Ehe.
Nakumbuka mimi hii shamba inaenda kwa awamu. Baada ya kufariki wazazi wetu, nafikiri kwamba wewe ukasema wataamua kwanza uchume wewe.
Ndio.
Ikiwa ni season iliyopita. Ushanifahamu vizuri? Lakini sasa ukasema season yajayo utachuma wewe mdogo wangu. Nikakubali mimi kwa sababu wewe ni kaka na mimi ni mdogo, sijapinga sana. Lakini vile vile mimi sitaki kujiona mbaya kwa sababu sipendi tugombane sababu ya mali.
Sawa, kwenye maneno yako.
Ushanifahamu?
Ehe.
Nafahamu kwanza hii awamu ya kwanza ulichuma wewe, ukajenga na ukaoa.
Ndio. Sawa sawa.
Yote vile mali yako. Ushanifahamu?
Ndivyo sasa.
Sasa hii awamu ya pili hii yangu mie ni kwamba uitaka na wewe uwemo.
Ndivyo sasa.
Tushirikiane kwenye sasa tununue bajaji.
Ehe, ndio.
Sawa, bajaji tutanunua. Lakini nitaka nikuulize.
Niuliza.
Ushanifahamu? Je, na hii nyumba na huyu mke uliyemuoa, je, tutakuwa shirika?
Mke wangu? Mimi nakufanya una akili. Kumbe una akili. Hebu niondokee hapa mpumbavu mkubwa wewe.
Mimi nitakuwa na mkoba mwaka huu.
Nenda, nenda, mpumbavu, nenda mpumbavu.
Lakini sikubali. Na ukisogea kuna kupiga panga.
Nenda, nenda kabisa.
Haya.
Ala. Ama kweli watoto wa sasa hawana akili. Lakini haichumi ile nitamtafuta mtu nikodishilie mbali.